Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, kakaangu John Mongella, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Arusha, mzee wangu Sabaya, Mheshimiwa Katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Lasi, viongozi wangu wa dini, mababa askofu, shehe wetu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya, waheshimiwa sana watumishi na watendaji, mkiongozwa na wenyeviti wetu wa halmashauri akiwepo na meya wetu hapa Arusha mjini. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mengi na hadithi ndefu kutokana na upendo na ukarimu wa Wanaarusha. Na hapa niko napewa taarifa kule nje bado watu wapo. Hata kama nasema hapa Mongella naona leo katufanyia jambo ambalo mgeni unashindwa ubaki ndani au utoke nje. Nafikiri kaka yangu Mongella na mwenyekiti wangu wa mkoa watakuwa wanateta, watanipa mwongozo. Na uzuri sisi tunapokea maelekezo ya chama. Lakini la pili, nilikuwa natamani sana nikiwa naongea nazitazama sura za viongozi wangu wa dini na kiongozi wangu Mlengwa nani hapa aliyenipa jina zuri kabisa pale Makuyuni, ili yale ninayoyasema waone kama yanatoka rohoni au ni porojo. Alafu siku moja wakiwa kwenye maombi mbele za Mungu watajua. Na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na mkuu wetu wa mkoa mstaafu, naanza kumshukuru Mungu kwa kutupa upendeleo na kustahilisha kwa kuwa wako wengi wenye sifa, lakini kwetu ni upendo tu na neema zake kutuketisha mahala hapa. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi chake. Moja, kuwa msemaji wa chama, lakini pili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa uliobeba uchumi mkubwa wa taifa letu, lakini mkoa wenye watu weledi na wajanja katika taifa letu. Najiona mwenye baraka kubwa zaidi kupata nafasi ya kuingia kwenye mkoa ambao anatoka kaka yangu, tena mkoa niliooa. Kwa niko ukweni, lakini kwenye mamlaka ya kiongozi kaka yangu ndio anapotoka. Kuna nadhani nitajitahidi makini zaidi kwa kuwa wako